Ni kitu watu wanaona na wanaweza wakachukua. Kwa mimi niliona kwa dada yetu na nikasema kwamba lazima nitakapokuwepo Mbeya niweze kufanya kitu kama hicho. Lakini pia amen, asante. Ila nilisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu, na niliona jinsi ambavyo alizungumza alipokuwa akizungumza na wazee pale Dar es Salaam, na sisi kama Love Campaign na mimi kama vijana na sisi kama vijana na watu wengine wa Mbeya tuliamua kuitikia na yale maagizo ya Mheshimiwa Rais kwenye kuwatunza wazee. Mimi si mkazi wa Mbeya. Mimi sijazaliwa Mbeya. Umeona, mimi mama yangu na baba yangu ambao ameshafariki ni wa huko Dodoma. Lakini hawa ni mama na baba zangu. Especially kwa sisi, yeah, kwa sisi ambao wazazi wetu wamefariki, wazazi wetu ambao wapo hai ni hawa. Na bado tuna nafasi, kama ambavyo ulikuwa unapata nafasi kumnunulia mama yako gauni, kumnunulia mama yako kitenge, sasa hivi unapata nafasi ya kuwavisha hawa waliosahaulika. Na baraka ile ile ambayo ingeambatana na wewe mama yako akishukuru, ndivyo itakavyoambatana na wewe hawa wakikwambia asante. Na mara ya. Kwa hivyo tulichukua jinsi ambavyo alizungumza Mheshimiwa Rais kwamba tuwatunze wazee, tuliitikia wito na nimejitoa kama rais wa Love Campaign kuonyesha upendo huu hapa, lakini pia tutaenda kufanya hivyo Morogoro, tutaenda kufanya hivyo Dar es Salaam pia, tukiwaonyesha wazee, kwa sababu tunajua wazee ndio grupu ama kundi ambalo limesahaulika. Na limesahaulika si tu wengi wao, wengine wamepata nafasi ya kuishi kubwa ambayo wamewazika watoto wao, lakini kuna wengine ambao watoto wao wako hai, lakini labda kwa sababu ya ndoa au majukumu au mambo mengine wamewasahau kwa namna moja ama nyingine, majukumu ya kuonyesha wazazi wao, wengine hata kuwapigia simu, hata kuwajulia hali. Na mimi niendelee kutoa wito kwa vijana wa Tanzania ya kwamba kila mmoja una nafasi. Na wengine hata wanapoona mimi sasa mzazi wangu alishafariki na alishafariki, sasa hivi naendelea hivi, bado wazee wote ambao unawaona wewe una wajibu huo. Nguo ni hii tu ambayo wewe umevaa. Nguo ambayo hujavaa ni kwa ajili ya mtu mwingine ambaye hana nguo, ambaye yupo sehemu nyingine ya tofauti.
Lakini pia nimeona ni vizuri vyema kuungana na Blaza Pilipili pamoja na wadau wengine wote walioko Mbeya kwa ajili ya kuonyesha upendo kwa ajili ya wazee wetu, baba zetu, mama zetu. Kwa hiyo kwa ufupi niseme kwamba tunawapenda sana na tunawajali sana, na mimi nafikiri kuanzia sasa naweza nikawa ni ambassador wa Love Campaign Mbeya. Kwa chochote ambacho kitakuwa tutakuwa tunawasiliana na wazee wetu hapa. Nafikiri kama kutakuwa na chochote, of course wazee wetu wanahitaji vitu vingi, lakini kwa pale ambapo kutakuwa kuna uhitaji sana wa vitu, basi nitakuwa nawasiliana na MC Pilipili ambaye pia ni rais wa Love Campaign. Kwa chochote kitakachokuwa kinapatikana, basi msishangae mkaniona hata kesho pia.
Mungu ameingia kwenye roho zenu na metenda hayo. Ni wachache sana ambao wanaweza kuwakumbuka wazee wao. Sijui, nashindwa kuelewa, sijui mliota ndoto, kwa sababu kikitu Mheshimiwa Rais Samia alikuwa amekigusia. Mimi nashukuru sana, nashukuru sana kwa kuwa mmetimiza ahadi ya rais, na vile vile katika sera ya wazee ya 2003 mmetimiza ahadi ya kuweza kuwakumbuka wazee. Ni kweli katika umoja tulionao tuna wazee wenye matatizo, wenye shida, ambao kuna baadhi ya wengine wakilala, wakiamuka, wakiona mwanga wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Swala la chakula hawana habari, na hao utakuta wana vijukuu vyao ambavyo wanavitunza, wameachiwa na watoto wao ambao wametoweka katika nyanza mbalimbali. Sasa inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunasema watu wa Mungu, ujio wenu ninyi ni faraja kwetu kubwa sana. Walikuwa wengi sana wamejaa hapa, sasa kutokana na afya zao wengine wameanza kutoweka, wamerudi majumbani, na ndio mnakuta hapa mbeleni wako wachache. Mimi nasema karibuni sana, muwe na amani zote. Kama mnavyofika kule nyumbani, Kwa wazee, na hapa muwe na furaha hiyo hiyo.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kijana wangu. Vijana, mimi nawashukuru. Kama alivyotamka Bwana Kipilipili hapa, sijui ni mchungaji, nadhani ametamka kitu ambacho hata mimi nitaweka hapa. Kweli hapo nisimshukuru Mungu, nisiwashukuru vijana wangu nyinyi mlioniletea. Kwa hiyo Kipilipili, Mungu akubariki sana. Tena usiishie hapa, kama ulivyotamka Mungu atakulipa. Nasikia sasa, msifikiri wako huko chini huko, kama wamesikia tu kwamba wamekwisha fika na wengine ambao wameondoka hapa, kwa kweli watakavyojisikia hata kabla hawajatumbukiza hiki kitu watajisikia vizuri sana. Kwa hiyo Mungu awalinde, awabariki, awazidishie katika mifuko yenu pale mlipotoa.